Sema ni nini? Wewe ni mwanangu, wasikia, mimi nakuchukulia ndugu yangu. Ushaona?
Sana.
Unaona kama ule dogo ashatimba. Kwa hiyo sasa hivi nipo na wewe. Kwa hiyo inabidi wewe na mimi sambamba kwenye hili swala. Wewe sema taarifa ambayo utakuwa unapata.
Haina mbaya.
Hapo ndo umeongea sasa mwanangu, nakuja una babaje mwanangu, nimkimbie mtoto wa kike. Ah, hiyo haipo mwanangu. Yaani kiufupi tikiti limevunja jiwe. Ah, wewe unaipokeaje mtu wangu?
Tikiti limevunja jiwe.
Yaani ni sawa sawa bosi wako amekupa mshahara wakati wa mwezi kulipa hujafika. Hiyo hela utaipokea uende uile na amani. Acha hizo. Mimi mwanangu nimetulia hapa. Wewe kikubwa tu fanya hiyo shit nimekwambia.
Sasa wangu.
Fresh tu.
Sasa wangu mimi najikataa. Sema unahitaji
Basi sawa. Umakini tu, leo ndo neno umeongea. Muda mwingine hapo tuliko kuna babaja babaja.
umaki. Haina mbaya.
Mapenzi, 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 mapenzi.
Vipi lakini za hapa za kunisahau pia?
Nipo hapa nyumbani kama unavyoniona.
Yaani mpo mpo mnakaa hata kukumbuka marafiki hamna. Yaani ni wewe tu na familia yako.
Mimi siwezi nikakusahau bwana, nakusahauje sasa?
Wewe. Haya bwana. Sasa nilikuwa nataka nikuulize ila swali lakini.
Niulize.
Vipi siku hizi mbona hufiki shule? Kuna nini?
Shule mimi nitakuja, mambo ya kifamilia yakishakaa sawa. Sasa hivi sijisikii kuja shule.
Ya kifamilia tena kivipi? Mbona usikuelewi?
Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Hongera sana mzee wangu. Yaani mzee umekaa umetulia, huna shida yoyote, kama vile hujui kitu chochote kilichotokea. Huna taa wazo. Eh? Kwanza mzee, shikamo, nimesahau. Hivi mzee, sisi tumekuchagua hapa kwenye hichi kijiji, utusaidie nini? Eh? Yaani mzee umekaa umetulia, umerelax mzee, huna shida yoyote. Kama vile hujui chochote kilichotokea. Eh? Na unajua mimi napitia magumu gani? Mdogo wangu amepigwa, alichokifanyia unajua, ulikuwepo, umeshuhudia. Lakini huna shida yoyote. Hujafanya kitu chochote. Na wakati kila kitu nakijua A to Z, sio kitu cha kuelekezwa. Mzee, tumekuchagua wewe utusaidie nini hapa kwenye kijiji? Na wakati unajua sisi matatizo yetu tunayaleta kwako. Isitoshe matatizo yangu mimi unayajua, ushayashuhudia na kuyaona umeyaona. Lakini huna shida yoyote, umekaa umetulia mzee wangu. Hapo nataka kumaanisha nini? Unajua mzee, mwisho wa siku utasababisha mimi nije kuona kumbe na wewe umeungana kwenye kamati ya hao hapo ambao walimfanyia vile mdogo wangu. Eh? Mzee, naongea na wewe. Unajua mzee, mimi sikuelewi.
Ongea umalize.
Funny and a bad, hiyo ndio mapenzi.
Wewe mwenyewe unayajua, sio mpaka nikuelezee. Kwa hiyo nitakuja sasa hivi sijisikii kuja, nitakuja tu.
Utakuja lini na wakati unajua wewe mwenyewe tupo kwenye mtihani? Na ukumbuke mtihani unaisha.
Boy, nitakuja tu.
Okay, basi sawa, tuachane nayo. Vipi kuhusu hali ya Fanny? Sasa hivi anaendeleaje labda?
Najaribu kutuma watu wananiambia eti Fanny upo sawa, ila mimi sijawahi kumuona. Natuma tuma tu.
Hujamuona? Na maana hujaenda kwao?
Kwa unafikaje kwao? Dada yake alivyokuwa mkali.
Si unaenda tu unamuona dake. Okay, basi sawa, nilikuwa nimepita hapa, kuna sehemu nilikuwa naenda, nilikuwa nimepita hapa tu nikusalimie, maana siku nyingi hatuonani.
Subiri hata nisonge ugali rafiki yangu ndo tumekula jamani.
Mimi nimetoka nyumbani nimekula. Kwa usijali, labda hata kesho nitakuja. Kweli?
Uongo nakujua, sio mpaka uelezee.
Basi poa baadaye. Aya, bye.
Sio niongee nimalize, nachokiongea kina maana yake na nachokiongea nafikiri unakielewa vizuri.
Wewe kwenye fikira yako unadhania kwamba mimi nimelala. Mimi sura silali, niko na tafakari ili niitishe wanakijiji na serikali tufanye kikao. Hili swala ambalo limetokea ni swala gumu sana.
Mimi najua umelala kwa sababu umetulia, hakuna suluhisho yoyote ambayo umeishika, hujafanya kitu chochote cha kuonyesha labda una ushirikiano na mimi. Eh? Hujawahi kuja nyumbani hata siku moja useme unakuja kumuona mdogo wangu ama umeagiza watu. Yaani umekaa umetulia, huna shida yoyote, kama vile hakuna kitu kilichotokea. Hapo nitakuelewaje mzee?
Hakuna vya wanakijiji wala nini. Hivi kipindi hilo tukio linatokea wanakijiji walikuwa hawapo? Eh? Hakuna vya wanakijiji, yani kilichopo mimi nachokitaka ni haki. Nataka haki itendeke kwa mdogo wangu. Alichokifanyia amefanyia kitu cha ukatili sana. Na watu wanaona, wewe mwenyewe ulikuwa unashuhudia mzee. Kwa mimi ninachokitaka ni mguu wako, mguu wangu uko huko.
Okay, unachokizungumza ni kizuri. Kwa hiyo kesho asubuhi nitakupitia nyumbani afu twende.
Sio unanipitia mimi mwenyewe kesho alfajiri. Mimi ndo nitakuamsha twende huko tuwafate huko huko.
Nakusikia. Hamna shida.
Basi poa, hapo nafikiri nimemaliza.
Utanikuta niko salama hapa nyumbani.
Mapenzi, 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 mapenzi.
Mchumba kama kambuzi. Mtoto watai huu. Chumvi kamwaga. We Bella. Bella.
Be!
Hebu njoo hapa.
Nini?
Wewe. Hiki chakula umepika ama tu umeunga vitu tu ukaniletea kwenye sahani?
Bora hata ningeweka sumu kafa.
Mtoto wangu niua.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi,
Kanipenda mwenyewe.
mapenzi,
Kanipenda mwenyewe.
mapenzi.
Hodi. Za saizi.
Sio salama, nikusaidie nini?
Naomba na vile ulichonitia na kazi nyingi za kufanya kaka, usinipotezee muda wangu.
Kuna nguo zangu nimeweka pale. Chapo na haraka ukafue.
Sikiza nikwambie, muda wa kukufulia nguo umeshapita kwa sasa hivi. Mind your business. Fanya vyako nifanye vyangu. Sijui umenielewa?
Inna lillahi. Wewe.
Nini?
Sasa hivi nimekusomesha, unanitupia Kiingereza. Mind your business. Sasa sikia nikwambie. Hicho Kiingereza mwenyewe unaongea, mimi nimekiongea town, muda town here here. Usinipande kichwani. Kafue zile nguo.
Kwanza umezeeka, si ukatafuta mke wao na kufulia nguo. Mimi nikufulie nguo. Ujioni umezeeka kakaangu, sasa nikuibie siri. Kaoe.
Sasa sikia. Mimi nimekulea wewe, hujanilea mimi. Hiyo jeuri yako mama. Naiangalia kwenye muda na saa. Muda wako ukitimia utanyoka. Tena utatulia. Mimi ndo nakwambia. Toka mbele yangu.
Natoka unafikiri natoka unafikiri sitoki nyo
Wewe ndakupiga.
Jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa Fanny and a Bell, hiyo ndio mapenzi.
muone.
Mapenzi,
Nimekuja kumwona Fani, sijui kama nimemkuta.
Wakazi gani unamdai?
Sawa, mtu nilikuwa nimekuja kumuona.
Salamu. Amekuandikia SMS akakwambia kwamba ana shida na salamu yako.
Mimi sijaongea naye, nimekuja kumuona.
Kumuona. Kwa hiyo kipindi chote hichi leo ndo umeona uje kumuona. Au leo ndo umepata muda wa kuja kumuona huyo Fanny.
Sababu kuna vitu nilikuwa navifanya siku hizi, ndio maana nimekawia kuja kumuona.
Basi kwa taarifa yako hivyo vitu viendelee kukusumbua, achana na mdogo wangu. Hivi kwanza nyinyi niwaulize, nyinyi mnamtafutia nini mdogo wangu? Eh? Mdogo wangu mtamu ana nini? Mbona mnamkimbiza kimbiza sana? Amewakosea nini? Kwa hiyo na wewe umeambatana kwenye kundi la wenzako huko. Kwa hiyo umetumwa, ameona alete design mpya. Kwa taarifa yenu mzima. Tena mzima haswa, tena naombeeni tena kwa taarifa yako. Uwafikishie huko wenzako huko mnaolingana akili. Waambie waachane na maisha ya mdogo wangu. Waachane na mdogo wangu wewe binti wewe. Wewe.
Usijiingize kwenye vitu ambavyo huvijui. Usijiingize kwenye mchezo ambao wewe hujui kucheza. Waachie makontawa wacheze. Sijui unanielewa?
Ndio, mimi nakuelewa, lakini ni salamu tu dada, hata kuna vitu vingine.
Wewe hizo salamu zako amekwambia ana shida na salamu zako. Amekwambia ana shida na salamu zako. Tena sikiliza nikwambie tu. Kwa wema. Leo nipo kwenye mudi nzuri, sitaki uniharibie mudi bibi wewe. Sijui unanielewa? Kwa wema tukistaarabu bibi wewe, njia iliyokuleta unaijua vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kwa tu miguu hiyo, miguu yako hiyo, rudi ulikotoka.
Okay. Basi akija mwambie nimemsalimia.
Wewe. Akija nimwambia nini? Naomba nenda. Au nataka nisimame?
Ah ah.
Nisimame?
Hamna.
Hiyo ndio mapenzi. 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 Mapenzi.
Wewe. Kwa hiyo leo umekaa mkao kama unasubiria vita, ina maana hapa leo ndani hatuli.
Tutakula nitakapojisikia kwenda kupika nitaenda kupika. Sasa hivi sijisikii kwenda kupika.
Kwa hiyo wewe mama hapa ndani umeamua ni adhabu ama unaleta ushirikina kwamba mimi sasa hivi unataka nikikaa niwe naropoka ropoka, yaani mimi kakako ni kila muda niwe naropoka ropoka. Unataka unibadilishe dera.
We kama unataka kula nenda upike. Sasa hivi mimi nimekwambia sina muda ya kwenda kupika.
Sawa. Na mimi ikifika muda wa kuemea nitakwambia nitakapojisikia kwenda kutafuta hela nitaenda.
Nyo, subutu.
Nisubutu.
Subutu ache kuemea.
Aha. Afu wewe kinyamkela wewe. Afu najua wewe mwanamke unanichukulia sawa. Yaani na maana huko kote huko mtaani umetamba, umefanya unavyotaka unaamua, yaani ukanyaga hapa nyumbani kwangu. Oa. Umekanyaga kwenye tanuri, afu ile tanuri inawaka moto kweli. Naongea na wewe unanitizama kama na kumbe na mwenyekiti. Ah, kwa hiyo anifuata nyumbani nyewe wote. Mmeniunganisha.
Bila shaka wewe ndio Brown.
Mimi ndo Brown, anatakaje kuna nini?
Nisaidie kidogo.
Sio bana wewe. Unashika kama nani wewe? Bana wewe.
Twende, acha ujinga.
Ah, bana sasa nipeleke pole pole bana, mimi nimeua bana, sijaua bana, niache.
Twende, hakuna cha bana, twende twende. Oya. Pole pole mbele.
Nimeua bana.
Tulia.
Utata kwenye familia unaweza kuindwa kama swala kisa. Elimu yako inaweza kuharibika kisa jamaa na marafiki wanaweza kukutenga kisa Funny and bad, hiyo ndio mapenzi. Mapenzi. Mapenzi.